Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jesca Msambatavangu atafuatiwa na Mheshimiwa Tabasamu. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi, lakini nichukue nafasi pia na mimi kuipongeza serikali kwa juhudi kubwa ambayo inafanya kuimarisha huduma za afya katika taifa letu, lakini pia kuangalia mipango mbalimbali ambayo inaweza ikawakwamua watu wetu kutokana na matatizo ya afya, ikiwepo mpango huu wa bima ya afya chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini bila kuwaacha waziri wetu wa afya na naibu waziri pamoja na viongozi wote Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, nashukuru tumesoma, tumeambiwa na waziri, tumepitia mswada huu. Nitaongelea sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza inahusu ufafanuzi. Nitaomba Mheshimiwa Waziri utakaposimama ujaribu kutushibisha, kwa sababu sisi pia tunataka tukawashibishe wananchi. Kwanza ni ibara ya 21. Mheshimiwa Waziri, pale panakupa nafasi wewe na waziri mwenye dhamana ya fedha kukaa na kuangalia viwango. Hilo ndio swala kubwa ambalo tungetamani kuona namna gani mtafanya consideration, kwa sababu ibara inasema mtaangalia uhai wa mfuko na uendelevu wake, lakini natamani mngeangalia pia na vipato vya Watanzania kwa jinsi walivyo. Lakini pia ibara ya 32 nitaomba ufafanuzi, sitaielezea kutokana na namna ambavyo ibara ya 22 inasema, lakini wapongeze kwa sababu mmeshatoa yale masharti ambayo yalikuwa yanakwenda kutubana kidogo, hasa ukiona kwamba kwenye kutoa leseni, kupata NIDA lazima ifungamane na hii, kidogo ingetupa changamoto. Ninakwenda kuongelea sasa ibara nyingine, ibara ya 22, watu wasiojiweza, namna ya kuwabaini watu wasiojiweza. Mheshimiwa Spika, hapa lazima tuwaeleze Watanzania. Watanzania watambue kwamba bima sio msaada. Bima ni kitu ambacho mwenyewe unawekeza. Bima ni kama kibubu, ni kibubu cha kuchangia afya yako. Bima ni kama mchango wa msiba. Ukichanga kwa wenzio na wenzio wakichanga, siku moja ukifiwa na wewe utanufaika. Na ili mfuko huu uendelevu, lazima tuwaeleze, maana tunaposema hapa ni bima kwa wote, watu wanafikiri sasa wote watakwenda kutibiwa bure bila kuwa na backup nyuma yake. Backup yake ni kwamba kadiri wengi tutakavyochanga kwenye hicho kibubu cha bima ya afya, ndivyo tutakavyoweza kutibiwa wengi. Faida utakayopata ni kwamba unachanga kwenye msiba wa mwenzio leo, lakini wewe ufiwi leo, unaweza ukafiwa miaka mitatu ijao. Kwa hiyo ukatumia fedha za mwenzio, na wewe ukija kuwa hai, mwenzio atakapoumwa, wewe pia fedha zako zitatumika kumtibu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuchukue kwamba hii ni njia itakayokusaidia siku usiyotarajia utakayoumwa. Wewe kama ulichanga, na wewe utanufaika kutibiwa kwa fedha uliochanga. Inawezekana ulichanga fedha kidogo ukatumia gharama kubwa kwa ugonjwa wako. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema hivi? Lazima tujue kwamba ni wajibu wa kuziangalia afya zetu, ni wajibu wetu sisi. Sisi tuna mtu mmoja Paulo kwenye kile kitabu cha Biblia aliwaambia Wafilipi, sikilizeni, kufa kwa Mungu ni faida na kuishi ni Kristo. Kuishi kwako unamtegemea Mungu na ukifa pia ni faida, kwa sababu Mungu amekupa wajibu wa kuiangalia afya yako wewe mwenyewe. Usipoiangalia anaweza akakuonea huruma kwamba mwanangu anapata tabu, ngoja afe aje akae na mimi huku mbinguni. Sasa ili afya hiyo iweze kuangalia, lazima uichangie. Hii ni sawa na mkulima anavyolima mahindi yake, analima wakati akiwa na nguvu, sio wakati wa njaa. Anahifadhi mahindi wakati wa chakula kingi, sio wakati wa njaa. Na sisi tunatakiwa tukate bima tukiwa wazima, sio wakati tunaumwa, ili iweze kutusaidia. Ndio mwelekeo jinsi ulivyo.
Tukate bima hii tukiwa wazima kwa ajili ya siku tutakayoumwa. Na Mheshimiwa Waziri amesema hapa, na sisi wenyewe ni wabunge tunafahamu, watu wengi anapokuwa na changamoto ya kuumwa ndio anaulizia, ukimuuliza huna bima anakwambia sina, labda nikakate. Sasa ndio maana mfuko wetu una suffocate, unakufa, imeshindikana. Kwa hiyo Watanzania tutambue kwamba tunatakiwa kuchangia kwenye mfuko huu ili tusaidie siku tutakapokuwa na shida. Tusitegemee kwamba serikali itachangia. Jamani, kwanza vyanzo vyenyewe tumesema kwenye betting, vyanzo vyenyewe tunasema kwenye pombe kali, na sisi tuliohubiri tunaongeza mahubiri watu waache kulewa. Kwa hiyo mfuko unaweza ukakosa michango, kwa sababu hatuna mpango wa kuruhusu watu waendelee kulewa kwenye nchi hii ili wewe utibiwe, kwa sababu yule anayeelewa naye ni mgonjwa mtarajiwa, hatuko tayari. Kwa hiyo tunachoomba Tanzania, usisubiri uumwe ili uwe na bima ya afya. Kata bima yako mapema. Hiki ndio kibubu kwa ajili ya afya yako, na usifikiri ukilia. Kuna mheshimiwa mmoja amesema hapa, tuache tabia ya watu wakifa ndio tunawachangia. Ukifa ni jukumu letu, kwa sababu wewe huna uwezo kujisemea, tutakusemea. Wewe mzima, kwa nini tukuchangie? Jichangie mwenyewe bima yako. Ila siku ukifa lazima tukuzike, kwa sababu hata tukikuacha sisi ndio tutakapata matatizo. Lazima tukuzike na tutakuzika kwa namna yote. Ila kwa wakati huu unapohitaji matibabu, weka utaratibu wako na watoto wako na wale wanaokutegemea kuhakikisha kwamba umejikatia bima yako na unakaa ukiwa free. Hata kwenye bima zingine ndivyo ilivyo, hata ya magari. Unakata bima ya gari ili gari inapopata ajali usipate stress na kupata kuchanganyikiwa, kupata matatizo ya afya ya akili kwamba utapata wapi gari nyingine, kwa sababu tayari ulishailipia bima. Kwa hiyo unapoumwa hauhitaji kupata stress yoyote. Kwa kuwa hauhitaji kupata stress yoyote, kuwa na bima ya afya. Ukiwa na bima yako unajua kabisa nina uhakika ninaweza nikatibiwa popote. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, mtakapokwenda kukaa na waziri mwenye dhamana ya fedha, cha msingi ni kwenda kuangalia Watanzania wetu kwa uwezo wao, vile vitita mtakavyoviweka tofauti tofauti, kila mtu apate fursa ya kuchangia. Tena mimi nilipenda vile mlivyoikama village vile vile kwamba huwezi kupata hiki bila kuwa na bima hii, kwa sababu kuumwa sasa hivi tunaumwa, kuna magonjwa tunaanzisha wenyewe na mengine tunaya import toka nje kama corona. Wakati usiodhani unaumwa na unaumwa vibaya. Swala la bima ya afya kwa sasa hivi haliepukiki, ni la msingi, kila Mtanzania ajue kama anavyoweka akiba ya mchele nyumbani kwake, unaweka akiba ya sukari, unaweka akiba ya fedha za ada, ujue una wajibu wa kuweka akiba kwa ajili ya afya yako. Sasa serikali imekurahisishia kwamba itakutunzia hiyo akiba na utakwenda kutibiwa kwenye hospitali zetu ambazo watu wote ni mashuhuda. Tunaona namna serikali inavyofanya kazi kubwa kuimarisha huduma za afya kwenye nchi hii. Ndugu zangu, ninaomba, vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema maskini hawatakoma kwenye nchi. Ni kweli, lakini watu wengine na wenyewe wameshakaa hapa tayari, tumeshajipanga. Walivyosikia bima ya afya bure, tayari ameshaanza kujipanga kuwa kwenye kundi la wasio na uwezo. Usijipange kuwa kwenye kundi la wasio na uwezo, kwa sababu hata Biblia inaposema maskini hawatakoma kwenye nchi, anamwambia kwa hiyo wewe mwenye kutoa endelea kutoa kusaidia maskini, kwa sababu mimi Mungu wako nitakubariki. Wewe unaendelea kujipanga kwenye kundi la maskini hutabarikiwa. Hebu sema mimi nataka kutoka huko na mimi nibarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Haya,
Fikiria wewe kutoa.
Mheshimiwa Msambatavangu, muda wako umekwisha sasa.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.